Pembwe.
Yeah.
Yes, ni Ambrose pamoja na Elpembwe. Kwa hiyo nipo hapa kwenye uwanja wa Lancaster Boys, so nakuja tu kuwatembelea na nimepata chance kukutana na brother hapa NADOBOY, so namshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo nitakayomuulizia kuhusiana na mechi ya kesho. Unajua mechi itaanza kama mida ya saa 10 hivi kama sijasahau. So na pia kwa nifikishie kwa brother hapa.
Shega shega.
Fresh kabisa.
Fresh, yeah.
Mambo unasemaje kabisa?
Yani tuko fresh, tuko fresh.
Okay.
Yeah.
So Lancaster Boys timu damu ndo kila kitu.
Eh.
Okay. Kwa hiyo gani kabla ya yote kwanza, so ningependa kujua kwanza watani wenu wanasemaje hadi sasa hivi watu wa Scranton.
Watu sasa wataongea nini? Hawana la kuongea.
Anaona kuongea.
Hawana la kuongea.
Alafu kuna jamaa amesema eti kama kule kuna jamaa wa Scranton alikuwa anambia kama NADOBOY aliyopiga simu huko asema kama anapenda ame huku kwetu.
Eh.
Sasa mambo kuja hapo.
Mimi kwa Scranton?
Eh. Kwa nini sasa?
Hapana, siwezi kwa sababu unajua kwanza tukianza kifamilia, mimi baba yangu ashanunua nyumba pale.
Mhm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kutoka pale tena niende sehemu nyingine nakuwa kama nitakuwa sina akili.
Lakini inawezekana NADOBOY. No.
Inawezekana, inawezekana, lakini mimi siwezi nikaenda kuishi kule.
Yeah. Kwa nini sasa?
Kwanza hamna vibe.
I don't know.
Hamna vibe. Kwa hiyo mimi siwezi kaenda kuishi kule.
Okay. Hivi lakini ukipata chance ya kwenda ku wasema no NADOBOY, so tunaamua si kama hapa Scranton tuje hata tukuchukue, yani tukuhamishe hapa kweli. Yani familia zinakaa hapo Lancaster.
Eh.
So yani tunakuja sisi wenyewe afu tunaongea na familia kama ni mkwanja wanatia una sifa zako.
Hawana hela. Hawana hela wale. Hawana hela, hawezi.
Lakini so okay, wakiwa nazo unaweza kwenda.
Unajua hii timu ya Lancaster Boys, hii ni timu ambayo kila mchezaji wa Lancaster anacheza kwa moyo, yani kwa damu.
Yeah. Okay, poa.
Unaelewa? Sisi hapa tunakaa kama familia, unajua?
Okay.
Kwa hiyo tushazoeana. Mimi kutoka hapa niende sehemu nyingine naweza kawa kama changamoto sana kwangu kwa sababu nishazoeana na vijana hapa na kila mtu amemzoea mwenzake, tunacheza mpira vizuri, pesi nini.
Okay.
Tushazoeana ile kwamba nikiwa na mpira hapa najua fulani ashaenda tayari, inabidi nipige.
Okay.
So kwenda kuishi kama sehemu kama Scranton inakuwa kama so hamna vibe, hamna vibe, hamna vibe.
Ana vibe. So kwa hiyo nasema jamaa ati kama Scranton ana vibe yote ile ambayo kufanya ame kutoka hapa Lancaster kuna nani kutoka hapa Lancaster kuna nani Scranton.
Hamna vibe.
So message gani ambazo unaweza kuwasaidia watu wa Scranton sasa hivi?
Wajipange sana, wajipange.
Wajipange, maana tumeanza mwaka hivi.
Yeah, mwanzo si unaona sisi tunafanya mazoezi, wao wako huko wana nani matraki sijui nini.
Sasa itakuwaje? Mhm.
Wajipange kwa sababu sisi tunafanya mazoezi hapa. Wakija kupigwa hapa wanaanza nani, uchawi uchawi. Mambo ya uchawi hatupendi.
Okay.
Wanaona tunafanya mazoezi sasa hivi.
Okay, hivi kwa kila mwaka ninyi na watu wa Scranton. So rekodi ikoje kwanza sasa hivi?
Tumewapiga mara nyingi. Kama tumecheza mechi 10, wametupiga moja. Kwa hiyo sijui vizuri, inaweza kawa kama mechi 7 hivi wametupiga mechi moja.
Okay. Mechi moja.
Eh.
Okay, hiyo situation ilikuwaje hiyo siku ambayo waliwapiga na nini hiyo mechi?
Mimi sikuwepo, nadhani sikuwepo, lakini timu ilicheza, nisikia walicheza vizuri, lakini unajua ukiwa ugenini siku zote game huwa ni ngumu.
Okay. Yeah, that.
Haijalishi unacheza na nani. Yaani ukiwa ugenini, kuna jamaa mmoja wa huku nani Virginia.
Okay.
Tulikuwa kwao, game ilikuwa ngumu. Walitoka kule tulienda 2-1, wafunga 2-1, wakaja hapa kwetu tuliwapiga 6 kama sijui wangapi.
Yeah. Yeah.
6-0. So game za nani za home zinakuaga always zinakuaga na za nani.
Kashika kidogo.
Yaani kutoka hapa twende kwa watu wengine inakuaga difficult kabisa.
Inakuwa difficult kidogo. So naamini mmemwelewa brother NADOBOY, so amesema kama najua umemwelewa mwanzo mwisho. So bro, najua kesho kuna mechi ambayo mnaiandaa. Sasa sijui kama maandalizi yakoje mpaka sasa hivi kwa upande wako kwanza wewe mwenyewe.
Kwa upande wangu mimi sijawa vizuri like 100%, but game nitacheza,
Mhm. Okay.
lakini pia vijana wako sawa.
Hapo sawa.
Vijana hao ambao wanacheza hapo wako sawa. Mimi sijawa sawa kama ya kucheza. Mimi labda timu ambayo naweza yani hata niwe injury nikiingia naweza nikacheza vizuri ni Scranton.
Kwa nini mbona hiyo simu ikoje kwanza bro?
No, naongelea tu kwa sababu wale jamaa wana mdomo sana.
Mm.
Unajua wana mdomo sana, wanaongea sana. Sasa sisi ambao tumejaliwa vipaji watu tunataka tuwaoneshe watu kama kwamba tunaweza, unajua.
Yaani okay, yani unapenda kwa maisha mkiwa mnacheza na Scranton, so hata kama mahututi lazima usimame au?
Kwa sababu ni timu ndogo. Ni timu ndogo, sina mengi ya kufanya. Mle mimi ni kupata mpira nitoe tu basi. So, yeah.
Okay. Okay, tuongelee kuhusu mechi ya hiyo mechi ambayo mnaiandaa ya kesho.
Game ya kesho iko vizuri, tumejiandaa.
Mhm.
Vijana waje, hao jamaa sijui ni wa wapi waje.
Okay.
Tutacheza mpira mzuri, hataki fujo, hataki nini. Si unajua sisi sio watu wa mafujo fujo kwenye mpira.
Yeah.
Vile ambavyo vinaenda ndio hivyo. Kama tukifungwa tutakubali matokeo na kama tukifunga ndio hivyo tena.
Hivi ni mara ngapi mnakutana Sana ni timu ambayo mnacheza nayo kesho?
I think ni mara mbili. Ya, ni mara moja.
Mara mbili.
Ya kwanza tuliwapiga 5-0. Ya pili ndio hii sasa nakuja wametuambia kwamba sasa safari hii tunakuja kupigwa, ndio tunawasubiri.
Hapa ndo ya pili. Sasa uliposikia taarifa msiti safari hii unakuja kupigwa, sasa hapo situation ikoje?
Ni ukosaji wa adabu kwa sababu huwezi kwenda kwa mwenzako kwamba wewe utoke hapa kwako umpigie mwenzako simu umwambie kwamba mimi nakuja hapo, nakuja kukupiga sasa hivi. Wewe unadhani yule jamaa atakuwa amekaaje kaaje?
Okay.
Wao hawa hapa hivi.
Okay.
Unaona hapa. Yaani kama ufiki mazoezini unakaa nje, na hii ni yani unafanya Lancaster Boys wameleta nani sheria ni siku, yani ukimisi zoezi, ukipiga zoezi siku 3 hauwezi ukacheza mechi. Inabidi ziwe kama 4 au 5.
Okay.
Ndio unaweza ukacheza mechi.
Inawezekana timu imetoka mbali sana na maana mmeleta hiyo mikakati yote kuhusiana na hizo situations za sheria kabisa zile kali.
Sana. So unajua tumeingia kwenye season yenyewe ya Wabembe, na kucheza na Wabembe na kuaga ngumu sana.
Yeah.
Kucheza na Wabembe ni kuna ugumu kabisa. Hao unaweza ukadharau watu wamekuja kuja huko matumbo, lakini ukiingia nao kwenye uwanja unaona moto, moto kabisa.
Mbembe, yeah.
So yeah.
Okay. Tumeanza mwaka, so kwa upande wa I feel like tumezianza kipindi cha mamechi ndio kimeanza sasa hivi, so Lancaster Boys wanajiandaaje kuhusiana na hili?
Sisi tumejiandaa vizuri, kusema kweli, tuko sawa, tunamshukuru Mungu, tunazidi kufanya mazoezi na kuzoeana tena kama last year.
Okay.
I think tulianza pre-season yetu vibaya, kama nadhani ulikuwepo kwenye games moja moja.
Yeah.
Tulianza vibaya lakini Mungu alisaidia na sasa hivi tuko kwenye playoffs. Tunatarajia kucheza mpaka final. So tukicheza final tunaweza tukaenda tukacheza mpaka kwenye uwanja wa Philadelphia kule.
Okay.
Yeah, Subaru Park. Kila mtu akiandika tu kwenye Google Subaru Park anaujua huo uwanja uko pale Philadelphia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tuna pre-season yetu inataka isha. Kwa hiyo ikiisha ndo tunaingia sasa kwenye game zenyewe, kwa sababu tuna game nyingi, tuna game kama 20 sasa hivi zimeweka hatujajibu.
Okay. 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 Hivi ni percent ngapi ambazo unakuwa unazipatia timu yako ya Lancaster? How many percent?
Hii timu nikiangalia, unajua sometimes sisi tunakuaga tunafungwa kupenda kwetu. Unajua sisi kila siku ni Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta tumeamka vibaya ndio ndo kapigwa, lakini hii timu nikikwambia kwamba hapa tucheze mpira, kwamba mpira upigwe, hapa mna timu inaweza ikatoka. Yeah, kwa hiyo huwa naipatia asilimia zote kwenye kucheza mpira.
Okay, Marekani ni kubwa sana na pia kuna timu nyingi za wabembe sana. So kutoka Lancaster kuna timu gani ambazo unasema da, hapa ni tishio kidogo?
Ni timu nyingi, lakini ile timu ya Leopard Bowling Green kuna, ya Kentucky pale, kuna mimi naangalia zile timu ambazo zinapiga pesa.
Kentucky. Oh. Okay.
Unajua mimi ni mtu ambaye naangalia mpira, sio zile timu za boom boom boom, Naongelea timu ambazo zinacheza mpira mzuri. Kuko Banaponga ya Iowa, kuko timu ya Leopard KC ya pale Kansas City, na kuko Fimbo na Fimbo ya pale pale Kansas City.
Okay. Wanaponga. Okay. Okay.
Ni timu ambazo zinacheza vizuri. Hiyo timu ya Leopard huwa inafungwa, lakini ni vile tu hawana wafungaji. Lakini ile timu inapiga pesi vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Hivi ukipewa mfano, ukipewa yani barua fulani, afu kwenye barua kuna hela nyingi sana, yani za ajabu sana. So unasema eti kama pale kuna timu ya Lancaster, kuna timu ya Real, kuna timu ya Banaponga. So hii ngoma yani kapeleke zawadi pale, unaweza kuwapelekea kina nani?
Timu ya nini?
Mfano, okay, mmepewa bahasha, kwa bahasha kuna hela kama mfano hata 1,000 ya dola, sawa. Nasema yo, hii hapa kachague timu pale, kuna Lancaster, kuna Scranton, kuna Banaponga, kuna yani zile timu ambazo nasema yani Lancaster.
Hapo nitachagua Lancaster. Nitawapa kabisa.
Kwa nini Lancaster?
Kwa sababu ndio timu ya nyumbani cha kwanza.
Okay.
Alafu pia kuna vijana wetu wengi sana. Kwa hiyo
Kwa hiyo unachagua Lancaster kwa sababu ni timu ya nyumbani au kwa sababu ya kucheza?
ni timu ya nyumbani alafu tena nacheza huko. Kwa hiyo yeah, ni damu yangu hii.
Okay.
Hii ni damu yangu.
Okay.
Yeah.
So tumeshukuru sana kuhusiana na mchakato mzima ambao Lancaster Boys wanafanya hapa Lancaster. So na hapa ni Nado Boy, labda ana chochote kitu cha kuambia watu wa tuseme like mafans wa Lancaster, kama message fulani kuhusiana na hii game ambayo mnakwenda kuiandaa au mwezi ambao tunaanza magame.
Tunaomba, unajua mashabiki zetu ni watu ambao wanatupenda sana, wanatushabikia sana, lakini pia tuna appreciate sana kwa sababu hakuna mwanamke anaweza akaacha mambo yake huko nyumbani aje kukaa hapa tu yelele yelele.
Okay. Aje waangalie, yeah.
Hapana. Ni upendo mkubwa sana ambao wanaofanya, kwa sababu Lancaster sio wale wale tu ambao wanakuja hapa mpirani. Kuna wanawake wengi hapa Lancaster, lakini hawajitoi kama mafansi wetu.
Yeah.
Wa kuja kuangalia mpira wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaambia tu, unajua sometimes kuna timu, kuna wakati tutacheza vibaya, kuna sometimes tuta lose. Utaona kabisa tumebebelea mpira wote lakini tumefungwa. Hiyo inakuwa inatokea kwenye mpira. Kwa hiyo wazidi tu kutupatia moyo, kutushabikia, kutusupport kwenye kila kitu, kwenye kushindwa, kwenye kufunga, kwenye kila kitu, yani wazidi kutusupport. Yeah, itatupa moyo sana.